BMG, pamoja daima.
Naomba nichukue nafasi hii kwa watu wote wa Bukombe kwanza kuwashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa kwa kipindi cha miaka 5 nilipokuwa nikihudumu kama mbunge wenu. Mmenipa heshima kubwa ambayo sikuwahi kuota nitaipata, na wakati wote nikiwaona mmekusanyika hivi najiona nawiwa na deni kubwa kwa heshima mlionipa. Mungu awabariki sana. Na kwa sababu nazungumza hapa, naomba nitumie nafasi hii vile vile kuwaomba watu wote wa Bukombe kwa madhehebu yetu tuendelee kuiombea nchi yetu, tumuombee rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kubadilisha nchi yetu. Nchi yetu tulikuwa tumechelewa sana, tumepata kiongozi ambaye anataka kusukuma hii nchi iende mbele. Watainuka watu wengine wa kumpinga mahali fulani. Niwaombe sisi watu wa Bukombe tuungane, tumuombee rais wetu afya njema, yeye pamoja na familia yake, ili aendelee kutuhudumia Watanzania na kutuvusha nchi yetu. Leo katika nchi yetu mambo makubwa mengi yamefanyika, na mimi sitaki kutumia hadhara hii kuzungumza mambo yaliyofanywa kazi na serikali, lakini itoshe tu kusema kwamba mwelekeo tunauona. Hata Benki ya Dunia imetuondoa kwenye grupu la nchi maskini sana, kwa sababu Watanzania wameamua kufanya kazi. Niwaombe watu wa Bukombe tuendelee kushirikiana, tuendelee kuungana, na wala tusihangaike na kuangalia tofauti zetu za rangi zetu za madhehebu yetu. Sisi ni wana Bukombe. Mungu ametupa uhai wa kukaa hapa ili tuweze kubadilisha Bukombe. Tuungane tuibadilishe Bukombe yetu. Nichukue nafasi hii kwa mara ya mwisho kumshukuru sana mchungaji pamoja na askofu kwa kunialika kuja kwenye shughuli hii. Wakati mchungaji ananipigia simu nilikuwa Dodoma, kaniambia tarehe 4 uje tunafunga makambi. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya akanisisitiza akaniambia yeye atafungua makambi, ni muhimu nije. Nashukuru kwa heshima hiyo mlionipa ya kuja hapa kushiriki pamoja na ninyi. Najua kulikuwa na watu wengi tu mngeweza kualika, lakini mmenipa heshima mimi kijana wenu nije nishiriki pamoja na ninyi. Na kwa kweli toka nimekaa hapa nimejifunza vingi, nimeona upendo wenu, nimeona kujali kwenu. Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipeni.
Kama ambavyo nimeeleza, mchungaji wetu bado tunamweka katika nyumba za kupanga, kitu ambacho haileti heshima kama kiongozi wa wilaya. Sasa hilo ni changamoto, na sisi tunaona ujio wako unaweza ukatoa suluhisho katika jambo hilo. Kwa hiyo tunayo mahitaji sasa, mgeni rasmi, kwamba pastoreti yetu au mtaa wetu una mahitaji sasa ya kupata shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo.
Basi na mimi nitaungana na kanisa katika ujenzi huu tulionao.
Nimshukuru Mheshimiwa Waziri Biteko, mbunge wetu, kwa kazi nzuri aliyoifanya. Hili ni tendo la unyenyekevu mkubwa, lakini kwa sababu ameamua kulifanya kwa utukufu wa Mungu, tunaomba mbingu zisajili tendo hili na lisisaulike mbele za macho ya Mungu, na azidi kubarikiwa. Tunakutakia utumishi katika serikali yetu uliotukuka, na tunaomba Mungu wa mbinguni abariki njozi zako na matamanio yako. Kwa kuwa uko radhi kutumikia wananchi, Mungu akupanulie wigo wa utumishi wako. Tunakuombea baraka mahali pote pale unapokuwa, na jina la Bwana libarikiwe katika nyumba yako, wewe na familia yako. Tunashukuru kwa kujali wito wetu na kuja, lakini pia kwa sadaka yako uliyoitoa. Tunaendelea kuomba utakapokutana na marafiki, kwa sababu network yako ni kubwa, endelea kumtolea Mungu sadaka.